Hello November, hello wananchi. Yes, ni tarehe 1 ya mwezi wa 11, ikiwa bado wananchi tunaendelea na kampeni yetu ya kuchanja. Ujanja ni kuchanja. Tupo maeneo mengi sana siku ya leo, lakini si hivyo tu, tunauendea mchezo wetu dhidi ya Club Africain kesho tu. Yamebaki masaa machache sana Mwarabu aweze kueweseka, Mwarabu aweze kuota ndoto mbaya. Yes, tumejipanga, tumedhamiria na tuna uhakika kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwa nguvu yako wewe mwananchi endapo utakapochanja, kwa sababu ukija hapa kuchanja tutakupatia tiketi, utakwenda kushangilia, lakini utakuwa na afya. Achana na masuala ya tiketi, afya yako itakuwa imara na maradufu. Afya Drinks ndio anatupa nguvu ya kuweza kukujuza wewe hizi habari njema kabisa. Tumeanzia Lumo leo. Hapa Lumo watu wanachanja kama hivi ambavyo unaona. Si hapa, tutakuwa maeneo mbali mbali. Nipo na Priva Shayo, ndugu yangu, unaendeleaje?
Niko salama as long as natumia jembe na afya.
Una nguvu? Basi uko vizuri. Wananchi na Watanzania wengine wanapenda kufahamu ni wapi leo tutakuwa tunapita ili wakituona waweze kupata huduma ya chanjo.
Leo tuko maeneo mbalimbali. Hapa tumeanza hapa Yombo. Nimefurahi ndo mara yangu ya kwanza kufika Lumo hapa.
We, wewe uchagani utapajuaje huko?
Ndo mara ya kwanza. UNICEF amenileta Lumo panaitwa.
Ndio Lumo.
Tukitoka hapa tutakwenda Yombo shule. Baada ya Yombo shule tutakuwa pia Sweet Corner pale TANESCO. Ukitoka pale tutakwenda Tandika sokoni, tutaenda pale pia. Hatuendi kuuza chanjo, tuenda kugawa chanjo.
Ndio. Chanjo.
Hatuendi kuuza tiketi, tuenda kutoa zawadi za tiketi.
Kila siku nilikuwa napasikia tu Buza kwa Mama Kibonge. Definitely leo nakwenda Buza kwa Mama Kibonge, tunakwenda kutoa huduma hii ya chanjo na wananchi wanafurahi sana. Ushawahi kufika Buza kwa Mama Kibonge?
Natamani kwenda kumkuta Mama Kibonge. Yupo.
Yuko wapi Mama Kibonge?
Inabidi naye achanjwe Mama Kibonge.
Mama Kibonge ulipo huko Buza, tunakuja kukuchanja. Kwingine?
Kwingine tutamaliza Temeke pale. Nadhani ndio itakuwa sehemu ya mwisho na ratiba nyingine zitafuata, lakini tunazidi kuendelea kuwakumbusha mashabiki wa Yanga popote pale walipo. Inawezekana hajaja kuchanja, lakini kesho tuna tukio kubwa. Kwa hiyo tungependa kuwasisitiza na kuwaomba waje uwanjani. Watu wasiogope labda mpaka uchanje ndio uje uwanjani. Kuna ambao labda ameshachanja, mwingine hatutafika katika eneo ambalo yupo, anaweza akafika uwanjani kwa ajili ya mchezo unaokuja. Lakini sasa tunakushauri kabla hujafika uwanjani, tafuta hii kitu hii.
Tafuta Jembe Energy.
Tafuta Jembe Energy, piga sasa ili upate nguvu ya ziada kuweza kushangilia kwa nguvu, kwa sababu lazima Mwarabu atepete pale uwanja wa Mkapa.
Jembe inakufanya unakuwa jembe, Priva.
Lazima uwe jembe, na mashabiki wetu sisi ni majembe.
Mashabiki wa Yanga ni majembe.
Wanahitaji tu mafuta ya jembe.
Nikushukuru wewe popote utakapotuona, karibu tukupe huduma hii ya chanjo. Yes, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Kontawa. Shavu langu liko dodo kiasi kwa sababu udodo huu unasababishwa na UNICEF ambao wananipa nguvu wakati wote. Si hao, tuna Afya Drinks wanafanya na vimba, hata nikitoka jasho, jasho langu linatoka kwa raha kwa sababu litakuwa lina harufu nzuri. Jasho la raha kwa sababu unafanya kile ambacho unakipenda. UNICEF, asante, asante Afya Drinks. Endelea kuwa nasi mpaka tutakapotamatisha makala hizi za kampeni yetu ambayo tunakwenda kutoa chanjo bure kabisa kwa ajili ya wananchi na Watanzania wote kwa ujumla.
Janja.
Ni kuchanja.